Shifa ya moto ya leo, tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, niko na afya njema tele. Nipo ndugu yenu Jumatatu imetarade nikiwa na afya njema tele, niko vizuri, niko fine, niko moto kweli kweli. Namshukuru sana Mungu wangu.
Mnyama Simba, mambo yanayoendea vizuri kwa upande wenu. Hapo jana mmeshuka dimbani kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika katika kuitafuta hatua ya makundi, mabao 3-0 dhidi ya Nsingizini kutoka wanapaita Eswatini huko. Tuzungumze kwanza namna ambavyo ulitazama performance ya kikosi chako na matokeo kwanza haya umeyapokeaje?
Kwanza naendelea tena kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, na kingine nawashukuru sana viongozi wangu sana sana sana. Kwa kifupi, kama mimi mzee wa mipasi milioni wamenifanyia surprise kwa kutuletea ule kocha ambaye ule mpira kwa kweli wana Simba, kwa mfano mimi binafsi nilishaukosa, hata pasi kidogo zilikuwa na zihesabu zilikuwa hazikizi vigezo vya hesabu zangu za mipasi. Kwa hiyo kitendo cha kumleta yule kocha, pamoja kwamba na maneno yalikuwa mengi baadhi ya watu kwamba yule
Usera nyingi.
kwamba sijui awe akai kwenye benchi sio afanye nini, maneno yakawa mengi, lakini viongozi wetu ni wasikivu, ni wa redio hali ya juu, wameelewa Simba tunahitaji kitu gani. Maana ukiangalia tumecheza nao mechi mbili wale jamaa wa Gaborone, unaona mechi zote mbili sisi ndio tulikuwa tunapumulia gesi. Walikuwa na quality ya juu, viongozi wetu wakaligundua ile, tumefanya kutumia ubaya ubwela, tumemuiba yule. Maana tumefanya kumchukua kinguvu na ukubwa wetu wana Simba ndio umezilisha. Kocha amekuja kuibadilisha Simba yetu. Wana Simba tumefurahi, pira letu limerudi. Hata B2 bomba Kibdeni simuona amekuja kivingine kabisa. Sasa ukiangalia Jonathan Sowah, Mr. Chana Chana, Simba mweusi, umemuona quality alikuwa nayo dogo huyu Mligo kwa kina mwana FA Tanga, unaona unaweza ukasema kwa haraka haraka yani kwenye kikosi chetu kama muda mrefu, kumbe tofauti ni mpya tu, lakini umeona quality, yani asilimia kubwa wachezaji wetu wameonyesha ile kwamba Simba tulikuwa tunahitaji ndio ile pale. Tumepiga mpira mkubwa sana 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 na imezilisha. Kumbe huyu mwalimu hata ukiwa nje, sio hapa tu, yani ukiwa nje tu anakupa burudani, anakupa faraja. Amini usiamini, mimi baada ya mechi ya jana mpaka leo hii yani sijisikii njaa ya aina yoyote, sijanywa maji ya aina yoyote, sijala chochote. Yani nikikumbuka lile game naona kama tayari chakula midikodiko na mikolonya, yani najiona nimeshiba muda wote.
Pira linashibisha.
I say, yani mpaka sauti naona kama inataka kupotea. Sitaki kudanganya. Vile vitu tulikuwa hasa mimi mzee wa mipasi milioni nilikuwa nimevimisi kweli kweli. Yani nimeendelea kufarijika jana, da Simba yangu ndio hii. Jana kama ulimwangalia Murtaza Mangungu mwenyekiti wetu alifurahi sana. Ukiangalia kulikuwa kuna Jasusi Aspopu mweusi, ukiangalia furaha yake, ukiangalia hata mjumbe Muba na wengine wote, yani kila mtu alikuwa amefurahi. Na imezilisha yale nilikuwa nikiwaambia sana Simba zangu kwamba Simba tupo ulimwenguni kote. Navyoambiaga sio Simba tupo labda nani Stuttgart Germany kwa kina Kenneth Baba Paroko, watu walikuwa wanabisha. Ukija nikiwaambia jamani Simba wapo kona zote, Atlanta Georgia huko kina Gusto Kabalaka wapo Simba. Ile jana imezilisha.
Mashabiki wamesheheni.
Yani kwao kama kwetu, kwao kama kwetu, umati wana Simba afikira walichokuwa wanakihitaji kinakwenda mle mle. Tunataka goli, kona goli, kona goli.
Mambo yanajipa.
Kweli bado moja liwe la tatu kweli. Yani I say nimefarijika sana, nimefurahi sana, nimefurahi sana. Pate amenifurahisha sana. Na watu walizoea kuona tattoo. Jana zile tattoo zote kazifanyia ubaya ubwela.
Zimefichwa.
Zote kazifanya na pale kazificha. Na hii tumekuja kuambia eti yule ndio meneja wa timu. Ali meneja.
Meneja itakuwa hatari.
Je, akiwa kocha? Hili balaa, hili naweza hata wiki mbili nisile chakula kama atakuwa kocha.
Basi sio kwamba ni mapema sana kuzungumza kuhusiana na performance ya meneja mpya Pantev, kwa sababu ni mchezo mmoja tu. Huenda pia watu wanazungumza wanasema mmekutana na timu mchekea, ndio maana mmepata ushindi ugenini mabao 3-0.
Inategemea kila mtu na mtazamo wake, lakini kwa sisi watu wa football, nachotaka niwaambie hata mashabiki wenzangu wa Simba Sports, kwanza kwa usajili tuliofanya, ujue tumepata bahati, tuna wachezaji wote wana quality ya juu. Huyu mwalimu sabu zake kwanza zina ushawishi na anaingiza sabu kwa muda sahihi. Sabu zake amepunguza sana sana mbili. Yeye anapiga sabu tatu, tia watu watatu na kweli wanaenda kufanya maajabu. Anatia wawili, ukiona ametia moja basi kuna majeruhi.
Na ukiangalia hao wanaosema kwamba ndo kwanza mwanzoni, unajua dalili za mvua ni mawingu na mchezo wa mpira unaonekana. Sasa kama wewe unasema dada yangu kipenzi changu kwamba eti ndo kwanza mwanzo, mbona familia yetu upande wa pili tena jamaa wanataka kumtumia vilago? Si mwanzo, wamwache waone.
Tayari.
Kama sasa sio nasema ndo mwanzo kwamba itabadilika. Kwani kuna mtu hataki kuishi vizuri, kuna mtu hataki kula vizuri, kuna mtu hapendi mpira mkubwa.
Hayupo.
Mpira wetu Simba ulishapoteaga, lile pira midikodiko, pira biliani lilishapoteaga. Jana wana Simba kila mtu anaongea anavyotaka yeye, mwingine kwamba bwana pira tato, mwingine sio kwamba sio pira kwa Zulu Natali, kila mtu anaongea, yani kila mtu anaongea. Alafu Zulu wenyewe wana Simba sasa hivi tuna maneno yale ya mvuto, yani maneno kana kwamba ukalaishi wenzako. Ukalaishi wenzako.
Wenzako.
Wana Simba furaha ile imerudi. Pasi yani imerejea tena kwa kishindo.
Furaha imerejea.
Kwa kishindo, kwa kishindo. Kwanza hapa wakati tunakwenda kule tumeongezewa tena technical bench, kuna kocha ama goalkeeper huyo mrefu, yani kapita mpaka sisi tuna striker refu kupita goli. Sasa hivi tuna kocha yani mrefu mara nne ya Budo.
Kupita goli.
Masiala mara nne ya Budo, yani Budo yule unamweka mara nne ndio unakuja kumpata kocha wetu wa goalkeeping.
Hatari.
Hili ni jambo la faraja. Yani kadri siku zinavyokwenda tunazidi kuitengeneza ile timu. Unajua hii hatari nafasi ya 5 ya kafu isionekane kwamba labda imekuja tu ghafla. Inabidi hata quality yenyewe ionekane.
Inajionyesha.
Inajua, yani haina kificho. Mpira tuliopiga wako baadhi nafikiri tangu baada ya mechi yao bado hawajavua zile nguo mpaka leo hii, hawajala maskini ya Mungu, hawajakoga.
Hali imekuwa ngumu.
Si masiala unatoka uwanjani hivyo. Kwa mfano kama jana pale ulivyoona, ulivyoangalia pale jana uwanjani, wale mashabiki watokee uwanjani afu rudi nyumbani ulale na viatu, ulale na jezi. Pila kama likiwa bovu lazima hao yakukute. Akija mwandishi wa habari ndo anataka umfukuze, mara mwandishi wa habari anakugongea chumbani.
Mambo magumu.
Hali ngumu. Sasa utoke, kwa mfano utoke kule ulikotoka mpaka unafika Dar es Salaam ndio uje kuingia labda leo hii. Siku zote hizi hujakoga, nguo hujavua. Yaani hii inategemea na quality ya mpira ambao mtakayokuwa mmecheza. Sisi wana Simba bwana, kwa mpira tuliocheza kuna dogo Morris Abraham. Yule dogo ananifurahisha sana, na kama kuna uwezekano uongozi wetu kwa kupitia Murtaza Mangungu, yule Jonathan Sowah Simba mweusi, tufanye mpango wa twist apate uraia.
Anakukosha sana. Wa Tanzania.
Apate uraia wa Tanzania.
Na yeye jana amekukosha zaidi.
Fundi wa mpira, yule fundi wa mpira mtu ana nidhamu, ana nidhamu. Sasa si tunataka nidhamu, tunataka mtu atucheze mpira.
Jana nataka pira safi.
Tunataka sisi mpira. Hii nidhamu mtu anafundishwa kwao.
Nidhamu ataitengeneza.
Unajua kila mtu ana nidhamu, unafundishwa kwao, unafundishwa shuleni, ndo kuna kwa mpaka shuleni kuna kwa mpaka na walimu wa nidhamu. Simba sisi huku kuna walimu wa kufundisha football. Sasa kama kungekuwa na uwezekano ule angepewa uraia. Tukipata namba 9 kama lile pale lile Jonathan Sowah chana chana Simba mweusi, Tanzania tutafika mbali sana, mbali sana sana.
Tafika mbali.
Hii ni baadhi tu maoni ya wadau mbalimbali kama ndugu yangu Juma Katenga wa Dodoma, furaha aliyokuwa nayo na rafiki yake kipenzi Mlisho Transporter kama Ngafeli. Hawa ndio maoni yao. Na Jonathan Sowah, Tanzania timu ya taifa.
Wanatamani kuona Jonathan Sowah anaitumikia Tanzania.
Unajua yule ana vitu vyote. Ana vitu vyote. Kwa wale ambao walipata bahati, wewe si ulishapata bahati ya kumuona Okwi?
Yes.
Emmanuel Okwi. Ndio sasa kama Jonathan Sowah.
Mambo yamerudi.
Ana mambo mengi. Ndani ya 18 kwanza analazimisha kuingia ndani ya 18. Na akiingia ndani ya 18 anaangalia aiza atoe pasi ya kisigino, aiza atoe pasi la kama dogo Morris ile mipasi yake mpira kama anaupiga kofi. Yani ndio ile yangu mimi naosemaga ni yani ball technical, ball balance, ball food, ball brain, ball nini nini bibi zile. Yani tuna ndio unavyopenda, ndio style.
Mambo yapendayo.
Unajua sisi wengine hatuna style nyingine kushiriki ibada na kupenda Simba yetu na vitu vinavyofanyika namna mwana Simba unategemea nini? Ndio maana kama leo mimi sikuvaa jezi yangu. Leo nimevaa kuvaa vazi la sikukuu. Unajua leo ni sikukuu. Leo ni sikukuu kwa wana Simba. Ile burudani ambayo tulikosa muda mrefu sasa imerejea kwa kishindo.
Imeanza kurejea
Ni faraja, jambo la heri wana Simba, tuna enjoy, tuna furahi. Nimefarijika sana sana sana. Leo nimetoka Kishkopa kwa ajili hiyo, yani kwa fulani nilikuwa nayo.
kwa ajili ya furaha. Basi tuzungumze, hapo jana tunashuhudia Musa Pimpini Kamara hayupo, lakini pia ukiangalia Yusuf Kagoma anatokea benchi.
Performance yake inajulikana, uwezo wake unajulikana. Hii ina maana gani kwa Simba kwamba wachezaji ambao ni first 11 sasa hivi hawapo kwenye timu na mambo yanakuwa mazuri?
Hili ni jambo la faraja. Ni narudia tena kuwapongeza viongozi kwa kutuletea mwalimu wa kuelewa, kupewa zile mikanda yote, yani kupewa zile mechi zote tulizocheza na wote kawaangalia wote. Kwa wale walikuwa na wote sasa hivi wote tayari kashawajua kwamba huyu akianza anakuwa hivi, huyu asipoanza anakuwa hivi, na kama hizi siku mbili tatu yule mwalimu wale wote kashawachezesha wote mazoezini Bunju pale wote, kaelewa huyu ana mapungufu gani, huyu ana nini, huyu nimjenge kitu gani, huyu nimueleweshe vipi, iwe vipi. Sasa ukiangalia kile kikosi jinsi kilivyopangwa jana, na pale ukiangalia golini, ukiangalia Yakubu sasa hivi ashaanza kuwa tayari na confidence, kwa hiyo anakuwa anaelewa uhakika, na kama hivi wengi tayari usema Tanzania wani, Tanzania wani tayari kasha tayari. Na ukiangalia hata dogo Nangu kitendo cha kufunga goli jana tayari kisha jengea uweredi wa hali ya juu kujua kwamba mimi tayari Simba tayari nishapita moja kwa moja. Kwa hiyo ndio maana hata mwenyewe kama ulifuatilia maelezo yake anasema wakati anaambiwa kwamba leo utacheza mechi hakuamini macho yake. Kwa hiyo akatoa hofu, akarelax. Ndio yale tuliyoyaona. Kwa hiyo kwa mwalimu hii sasa kwamba ile kwamba kikosi chetu sasa, hata mimi yale maneno yangu yanazidi kutimia kwamba kikosi chetu cha Simba Sports sasa hivi sio kauka nkuvae, kwamba huyu kama hayupo basi shughuli tena inaambatana na mvua. Kikosi chetu sasa hivi yoyote yule atakayepangwa sisi anatupa faraja. Kama Dese Mukwala jana ulimuona?
Stefan Dese Mukwala sikumuona jana.
Ulimuona jana? Hajacheza. Umeelewa? Kwa hiyo mwalimu anakuwa anaelewa. Kwa sasa siku mwalimu ukiona kwa mfano Dese Mukwala si umemzoea kwamba ndo mambo yake ndo mbele pale. Siku ukimkuta Mukwala labda anacheza center half usije ukashangaa. Huyo ni mwalimu wetu, manager.
Manager
Na hapo bado hatujampa ukocha. Kwa hiyo ni faraja kwa sisi wana Simba, tunaendelea kufarijika, tunaendelea kufurahi. Na hii ninachotaka niwaambie ndugu zangu wa Zanzibar wakina Jabu Hamisi, wao waendeleze dua na sala kama kawaida. Jabu Hamisi mwenyekiti wa wazee wa Zanzibar, waendeleze dua, tuna sala. Hili ndio jambo la umuhimu linalotakiwa tu kwa wana Simba. Kikosi tumekiona na kingine tumweke Mungu mbele, injury zisiwepo. Injury zisiwepo.
sisiwepo.
Japo najua mazingira ya football injury zikiwepo kidogo zinamharibia mwalimu programu yake ya kujua mechi niende na nani niende na nani. Sasa hivi Simba yetu si umeona kile kikosi kilichoanza kule Eswatini. Usije ukashangaa kitakachoanza hapa Dar es Salaam hiyo siku ya Jumapili, siku ya mtoko hiyo. Kwangu mimi na kwa miaka 13 na miezi 5 na Jumapili ya 3 kuingia kanisani bila kusata Jumapili moja, Jumapili hapa ambapo tunakupo tuko Lupaso, na kwa kudura zake Mwenyezi Mungu naona tayari mashabiki tutakuwa tupo.
Lupaso.
Shughuli ni watu na watu wenyewe ndio sisi.
Donyia.
Sisi hao. Maana tuna slogan yetu nyingine sisi hao. Na nyimbo yetu ile Simba naipenda usifikiri utani. Ingekuwa embe dodo ningelila na majani. Huku tuna enjoy tu wanasi.
Mna enjoy.
Yaani kwa kweli mimi nimefarijika sana, nimefurahi sana, nimefurahi sana, nimefurahi sana, nimefurahi sana. Ukiangalia timu yetu ya Simba Sports kwa sasa hivi tayari feni liko upande wetu. Nadhani ushanielewa kama una feni la stand hivi. Lile linageuka hivi na kwenda hivi. Sasa feni likikaa upande wako ndio hii ambacho wana Simba tunachokipata.
Lenyewe limetulia. Na kupepea tu.
Wana Simba tuna enjoy, tuna fly. Siku mbili hizi wana Simba wengi sana tumenenepeta. Kama nilivyorudia, narudia tena kukwambia. Baada ya ile game ya jana mpaka sasa hivi sisikii njaa ya aina yoyote ile.
Umeshiba basi.
Najiona kama nimekula vitu vya maana tumboni kwangu. Pila lile tulilipoteza muda mrefu sana. Asante Mungu wangu umenirudisha kwenye Simba yetu ile ya yenyewe ile.
Unaoitaka.
Wanasema tuna enjoy, unaongea neno lolote.
Mnavimba.
Sasa hivi kwanza wakikuona wanakukimbia, wanatoka nyoya. Ndio matatu kumbe hapana.
Sio.
Mimi ni shabiki tu, sio tatu.
Sawa basi tuwazungumzie wapinzani wako kidogo. Wenyewe wamepoteza mchezo wakiwa ugenini bao 1-0. Uliuangalia performance yao na rasmi pia kocha ambaye ulikuwa unatamani endelee kusalia pale Ramon Folz amepewa mkono wa kwaheri. Tuzungumze performance ya wapinzani wako, lakini pia sakata la kumfukuza kocha.
Na mkisema kimataifa mtakuwa mwoga mko pamoja kuombea.
Kweli sio utani. Mimi kimataifa hata Tunguli FC ikicheza mimi nakuwa upande wa Tunguli FC. Mradi tu napeperusha bendera ya nchi.
Kwa watani bwana, huruma nikiangalia uwezo ukaamini.
Umeumia.
Juzi hata mheshimiwa Baba Aziza, Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete alikuwa anataka kwenda kwenye mambo yao ya kampeni haya, alitaka kwenda kugaili
Mambo magumu.
mpira. Watani wanacheza mpira yani unatumbukia nyongo, mpira mbovu, yani mbovu. Yani kama umepika ugali unaweza ukasema labda skandanga, yani ule ugali ambao hujawiva, ugali ambao au kama ubwabwa labda umekuwa kama ule memo, sio anaweza kupika memo ule yule unaita ubwabwa ule unakuwa kama wa mimaji, ndio hiyo bokoboko unakuwa ubwabwa ule hauna testi, hauna ladha, ubwabwa kama umetiwa chumvi, hauna chumvi, hauna sukari, haueleweki, upo upo.
Kitu kibichi. Boko boko. Boko boko tunaita. Haueleweki.
Watani bwana wanapitia nyakati hizo wanazopitia kimataifa, zinasononesha sana, zinasononesha yani huruma, huruma mno. Na hivi nikiangalia presidenti wao ndio hivyo alipata nafasi ile kule kachaguliwa, si mambo ya FIFA huku, si ndio yupo kafu.
FIFA.
Sasa kama ndio kiongozi kweli wa FIFA ndio kafu, mpira lenyewe ndio lile. Nimepata taarifa kuna jamaa kampigia simu siku kutoka nchi gani yule, hizi nchi za
Kampigia nani simu?
kampigia, nasikia engineer wa Ukraine, akamwambia bwana, hiyo ndio timu yako? Hapana, hapana, timu yangu inacheza kesho, eti Simba. Yaani maisha kaikataa, kaikana, nasikia kaambia bwana, engineer, bwana, Yanga Africa one team, no, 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 kaikataa, kaikataa yeye mwenyewe kaikataa timu.
Basi. That is not my team.
Kwa nini kaikataa?
Kwa nini kaika?
Pira lililochezwa lile hakulizika nalo yeye. Unajua mimi mamangu kwa upande ule ule, amini usiamini, mama yangu nilikuwa nampigia simu leo siku ya tatu hajapokea hata simu yangu, yani kila basi nikimtumia message, mama shikamoo hapo.
Hataki.
Pira lile bovu alifai hata kwa kulumagia. Lakini msemaji alisema, msemaji wao, kwamba nafasi ya ukocha yeye ana uwezo. Baada sisi yule kocha wetu kuondoka, Fadlu David Guardiola mwembamba, anavyo vigezo.
Kuondoka Fadlu. Alisema ana vigezo.
Sasa kama yeye ana vigezo na wale wanavyojua watani akidumu, maana ile timu sio ya waandishi wa habari. Nakumbuka ile waandishi wa habari Jimkana alikuwa yeye kocha. Asifikiri ile timu ya watani ndio yeye akawe kocha, maana alitaka kocha kwetu. Goma tayari liko wani kwao, basi na yeye awe kocha kwenye timu yao, kama atadumu dakika 15 kwenye ile timu. Sijui, lakini hii watani wao wanashindwa kuelewa. Hapa waombe Mungu hii kimataifa ifike mpaka dirisha dogo, wakamrudisha ule Aucho, wafanye mpango hata Chama naye vile warudi.
Arudi.
Baadhi ya wachezaji warudishe. Wamekosa wachezaji wenye quality kama Aziz Ki, wamekosa wachezaji wenye quality kama ya Aucho. Unajua Aucho alikuwa anasaidia ule ulinzi wao. Unajua sisi ni watu wa football. Ukifuatilia mpira kuna vitu unakuwa unavielewa. Yaani watani ule Aucho ujue aendi juu sana. Yeye anakava hapa anasaidia ule ulinzi. Alafu pasi zake zile fupi fupi, alafu anaangalia ule ulinzi. Na kwa kitendo cha kutokuwepo yeye, nafikiri umeona mjomba tayari kashakula tayari mechi 5 hachezi. Sasa ile kwa hizi mechi 5 ambazo yeye hachezi mjomba, mechi 5 sasa yupo.
Mjomba kidogo.
Sasa hawa atakayebakia hawa, amini usiamini, wanaweza kaja wakampa tabu sana golikipa wao. Unajua golikipa wao
Diara
naye yule uhimili wake ulikuwa unasaidiwa sana na mtu kama Aucho, anafuta sana makosa yao mengi. Sasa hawana design ile pale. Kwa hiyo kweli watani wanapitia nyakati ngumu kimataifa, kama wanavyosema, niko nao na niko na timu yote, lakini kama kwenye ligi wataendelea hivi, ndio nitakuwa na fly kweli kweli yani.
atachoka. Kwa maombi yako kimataifa, wana mchezo wa kujiuliza wakiwa nyumbani, unaiona nafasi yao, wanaweza kufanya kitu? Tayari kocha ambaye wameona kwamba ndio tatizo la timu tayari wamemwondoa.
Inabidi hapa watulie kweli kweli, maana wale jamaa wana wale jamaa sio ndio wanaitwa uchizi vunga.
Uchizi vunga.
Yule jamaa sio yeye peke yake, yule jamaa nimewaangalia pale kati wana mafundi. Wale jamaa kati, unajua mpira kati ule utumbo wa wale jamaa wale wa Malawi wale. Utumbo wao ni utumbo mpana, alafu ni msafi, haukai na uchafu. Ukija wamehamisha, ukija imeondoka, imeondoka. Unaona wachezaji wenye quality nzuri, na ukiangalia kule mimi nakumbuka Malawi sio kubaya sana, tushakuja kumchukua kuna mchezaji mmoja mimi nimpa jina nimesahau kidogo jina ile ilikuwa nini jina lilipa, alikuwa anaitwa Duncan Nyoni. Tulishamchukua Peter Banda kule. Wana quality wachezaji ambao wana weledi wa hali ya juu. Na watani hii mechi ya marudiano ili wakitaka kutoboa kwanza waheshimu wale jamaa.
Wasije wakasema kwamba waje tu wafunguke moja kwa moja. Wale jamaa ujue nao hawana uoga. Imekuwa kama timu yetu. Unajua timu yetu sasa hivi tunakushambulia iwe ugenini, iwe nyumbani sisi, yani kwenu kama kwetu na kwetu kama kwetu sisi.
Tunakufuata
Hiyo ndio Simba sasa hivi. Kwa hiyo sasa hawa watani wasipoheshimu wale jamaa, mapema tu Jumamosi hiyo, mapema tu kila mtu ataanua kila kitu.
wanang'oka. Lakini wewe matamanio yako ni kuona mnasonga mbele wote.
Kimataifa timu zote nimeona Singida jana amepata sare ile nini. Chama kafunga goli moja zuri tu.
Azam mambo safi.
Mambo safi, wamepata goli zao mbili zile, wamecheza Zanzibar. Mchezo mpira mzuri tu. Kwa hiyo kimataifa mimi bwana, kwa kifupi nakuwa na timu zote za hapa. Zote nakuwa nazo za hapa.
Unazisupport.
Nawatakia kila laheri watani na Azamu pamoja na Singida. Kimataifa tutoke hatua moja twende hatua nyingine. Manake hawa wote sisi ndo tunawaponza. Yaani kule kaskazini timu zote zile za kaskazini akili yao yote wanaomba dua tu wasikutane na Simba Sports. Kwa quality tulikuwa nao na mwaka huu sana, na mwaka huu ndo Mungu tena ndio hivyo katuletea, dua zetu zimesaidia, tumepata mwalimu mwenye redi hali ya juu, mwalimu mwenye quality ya hali ya juu, mwenye vision ya hali ya juu.
Simba inaogopeka. Meneja wenyewe.
Kwa hiyo wana Simba tunazidi kufurahi, tunazidi kuenjoy. Kwa hiyo hapa nachosema kimataifa, watani naona kama wasipokuwa makini wanaenda kutoka mapema, watatoka mapema, na taarifa ambazo sina uhakika nazo kwa alioniambia, nasikia baadhi ya mashabiki wao wale ilikuwa ndio warudi zao Dar es Salaam huku, si dereva, si kuto kuchanganyikiwa, si imekuwaje, wamejikuta wanaelekea Burundi, Rwanda huko, maskini ya Mungu, toba ilahi. Sasa mpaka siku ya mechi Juma.
Basi bana.
Hii ndio taarifa nilizokuwa nazo. Kuna mmoja wenu naye, kuna mmoja kamera wenu mmoja yuko M26
Wamepoteana njia. Unamzungumzia Mwamba Fabi.
yule bonge bonge yule. Yule bonge bonge nimemuona kabeba maandazi, nimemwona ana fuko la maandazi.
Kakwama.
Oh, maandazi huku sio mia ngapi anauzwa. Habari sasa sina uhakika. Yule dereva ina maana mpaka wanapotea wanaenda Burundi huko Rwanda.
Burundi.
Imekuwaje? Ndio nilivyoambiwa. Na
Dereva naye amepagawa na kipigo.
sijui ajui mimi, unajua safari hizi unajua za kimataifa nje ya nchi, sisi ndio wenyewe wakongwe wa kujua ukitoka boda hili unakwenda boda lile, ukitoka boda hili unakwenda boda hili.
Okay.
Sasa nafikiri wote pale sijui walisinzia maskini ya Mungu, si ndio matokeo yale. Mnapo kwa mfano sisi tunaposafiri kwenda labda nje ya nchi, muda mwingi pale mbele kuna kuwa na mtu ambaye anamuongelesha dereva. Kwa mfano
Anampa company.
kampani, unajua ile Tabora. Tabora unajua mtu mwingine naye anaweza kapotea baada ya njia Dar es Salaam anaweza kujikuta anaelekea. Hiyo inatokea, ni vitu vya kawaida, lakini kwa watani kama kweli wamepotea njia, wakaelewe huo ndio ukubwa na huo ndio mpira. Wameamua wenyewe kulichagua pila skandanga.
Limewaparia.
Ndio maana yake mchezo wa mpira bwana unahitaji timing. Mchezo wa mpira unahitaji timing, mchezo wa mpira unahitaji dharau, unahitaji uwekezaji, unahitaji ufundi, uwe na quality ya watu. Na mchezo wa mpira lazima uheshimu kwamba ujue kwamba huu kweli ni mchezo wa mpira wa miguu. Ukiishi kwa kukalili, utazalilika. Wachezaji kama wale wenye majina ajabu ajabu, uchizi vangu, sio unakutana naye.
Mchizi vunga.
Alile ka uchizi vunga, je akiwa uchizi vangu si ndo hatari tena? Kwa hiyo mimi bwana, kama nilivyokuambia, kwenye ligi watani yale hawakuti hata mara nne yao, lakini kimataifa mimi nakuwa niko pamoja kwa sababu tunapeperusha bendera ya Tanzaniano.
Yakuta kama kimataifa ya Tanzania. Asante mzee pasi milioni.
Paka ajengewe ibanda.
Paka.
Ajengewe ibanda.
Asante sana.
Pamoja pamoja mshamba elewi.